Ndio.
Niko huko kuja.
Alikwani lono ta. Litaya laranga khusumba. Ng'ombe ninavyo. Ai mushirungu yakwana lono.
Sinzi bunyalo. Ukhulonda mukhuli bunyalo. Umundu naye usinzanga ing'ombe. Ing'ombe shiyiranga mundu ta. Inasio. Ukosi. Ukalukhane. Ukalukhane mwana wa Baluya. Ukalukhane mwana wa Baluya. Ukalukhane.
Patikana katika janga la maafa. Tumepatikana na msiba wa kifo ya Kizito Moi Amkune. Kizito Moi Amkune ndio caretaker wa Fighter Bull Inacio. Jana jioni alipokuwa anafunga akiwa peke yake kwa mahala penye bull hulala, inaonekana bull ilimvamia ikamshinda na nguvu, na kwa sababu alikuwa huko peke yake, sisi tulikuwa huku juu kwa nyumba, hatujui kama alitoa mlio, hatujui, lakini bull imempatia multiple injuries kwa kichwa, kwa shingo, kwa mgongo na kwa matako na kwa tumbo, na tumempata kama amepoteza maisha yake. Tunashukuru majirani zetu, tunashukuru polisi wote wamekuja kwa haraka. Saa hii tumechukua kupeleka kule Kakamega. Tutashirikiana na familia ambayo itatuambia mpangilio wa mazishi. Moi ni mwanamume wa miaka 46. Amekuwa kwa hii boma yangu kama caretaker wa dume zangu za bullfighting zaidi ya miaka 20. He came here like a small boy. He has worked very well. Hii accident imefanyika na kuna traditional way yenye mambo kama hii ikifanyika ambao huwa tuna.
Hi guys, is your girl Maureen. Nashukuru Mungu, Mungu ni mwema, bado amenilinda. Na nasema kama huja subscribe kwa channel yangu, please subscribe, share and comment, like. Na utakuwa umenisaidia sana. So guys, nimeona kama ni huruma. Khalwale mzee wetu anahurumika hapo, analia, analia vibaya sana. Mungu wangu. Kama ni kitu yenye unajua unachukua tu huko kwa ng'ombe, unaenda unauza, unapata pesa, unaweka kwa kitu ingine. But ni huruma. Ni huruma sana, nimemhurumia sana. Na nasema hata pole kwa mzee mwenye amekufa. Naona ni huruma kweli. Mungu amsaidie, Mungu amjalie, Mungu amfungulie. Khalwale nasema pole kwa ng'ombe. Khalwale si amelia? Khalwale amelia. Amelia mpaka nimemhurumia guys. Nimehurumia Khalwale wetu, Khalwale wangu. Nimehurumia wana bullfighting, poleni. Ng'ombe yenu imeenda kwa moto. Poleni sana, ni huruma guys. Na mnajua ng'ombe ikiua mtu na mtu anaua ng'ombe. Ng'ombe ikiua mtu inabidi wagawane. Hiyo ndio kimila na desturi. Ng'ombe ikiua mtu na mtu inafaa auwe ng'ombe. Na hata si ati itauawa na mufanye nini na mkule, hapana. Hiyo ng'ombe itauawa, wataenda kuikatakatia tu huko.
Mahali penye inakatakatiwa, watu wanagawana nyama na inaenda hivyo. Guys, si ni uchungu? Wenye wamefiwa ni uchungu, wenye wamepoteza ng'ombe yao pia Khalwale mwenyewe ni uchungu, sababu amepeana ng'ombe yake ya karibu ya 200,000. Mungu amsaidie na amsaidie sana. Khalwale pole, Mungu akusaidie, akutie nguvu. Poleni sana wana bullfighting. Mungu awatie nguvu kabisa. Poleni, haki ya Mungu. Nimehurumia Khalwale, amelia kama mtoto.